Karibuni sana wapendwa kwenye darasa letu la kwanza la ushonaji kutoka Chapawani Collection. Mimi naitwa John Chapa ambaye ndio founder wa Chapawani Collection na nimekuwa kwenye tasnia hii kwa muda mrefu. Sasa niliona ni vyema nikaanza kushare na ninyi mbinu mbalimbali ambazo ninazitumia kwenye ufundi, na kwa sababu ni mbinu zenye matokeo, ninaamini mtafaidika kwa kujifunza mbinu hizi. Lengo la darasa hili ni kwa ajili ya kuwasaidia hasa mafundi wanaoanza kupata ujuzi ambao utawasaidia kwenye fani ya ufundi, lakini pia kwa mafundi ambao wanapenda kuboresha ufundi wao wanakaribishwa pia na wao muweze na ninyi pia muweze kupata mbinu mpya ambazo mnaweza kutumia. Na mbinu hizi nimezifanyia utafiti na zina matokeo sana. Leo kwa ufupi tutajifunza kitu kidogo tu, jinsi ya kupima mteja. Vipimo hivi vimegawanyika katika makundi matatu. Kwanza tuna vipimo vya urefu, lakini pili tuna vipimo vya upana, na tatu tuna vipimo vya nyuma. Kwa mafundi wenye uzoefu tayari watakuwa wamegundua tofauti. Kwa hivyo, ili upate vipimo unahitaji kuwa na tape measure. Katika tape measure kuna upande una sentimita na kuna upande una inchi. Kwa hiyo kokote unakopenda kutumia ni hiari yako, lakini mimi napendelea zaidi kutumia inchi kwa sababu ndio common kwa matumizi ya hapa Tanzania. Kwa hivyo ili uanze vipimo vyako unahitaji kuhakikisha mteja kwamba amerelax, amesimama vizuri. Na tutaanza kwa kupima vipimo vya urefu. Nikizungumzia vipimo vya urefu namaanisha vipimo vinavyotoka juu kwenda chini. Na nikisema vipimo vya upana ninamaanisha vipimo vya mzunguko, kumzunguka mtu. Na nikisema vipimo vya nyuma nitaonyesha baadaye jinsi ya kupima vipimo hivyo. Kipimo cha kwanza kabisa ambacho napenda tuanze nacho ni kipimo cha bega. Kwa utahakikisha bega lako linatoka hivi. Kwa kuanzia hapa mwanzo mpaka hapa. Kwa mdoli wetu hapa tumepata 15 na nusu. Hicho ni kipimo cha bega. Baada ya kumaliza kupima kipimo cha bega, tutaanza sasa vipimo vya urefu. Vipimo vya urefu tunapima, tunataka kuhakikisha lazima tepe yako iwe katikati kutoka mwisho wa bega mpaka mwisho wa shingo. Hapo utapata matokeo zaidi mazuri zaidi. Kwa kipimo chetu cha kwanza tunachokihitaji baada ya kuhakikisha tepe yetu imekaa vizuri ni kutoka bega mpaka katikati ya maziwa. Kutoka bega mpaka katikati ya maziwa. Haijalishi unashona nguo ya aina gani, unahitaji kuchukua kipimo hiki kutoka bega mpaka katikati ya maziwa, kwa sababu wakati tunajifunza mtaona jinsi kinavyofanya kazi na kinavyosaidia. Baada ya kupata kipimo hicho ambapo kwenye mdoli wetu tumepata ni 10, tutahitaji kipimo cha kutoka bega mpaka chini ya maziwa, ambapo kwenye mdoli wetu hapa tumepata inchi 13. Lakini tutahitaji pia kipimo cha kutoka bega mpaka tumbo. Hapo kwenye mdoli wetu hapa tumepata 16 na nusu. Lakini kutoka bega tena tutahitaji kipimo cha kutoka bega mpaka hips, ambacho sasa hicho kipimo tepu haipaswi kupita juu ya kifua, inapaswa kupita pembeni. Na hapo sasa tutapata kipimo chetu kwa mdoli wetu itakuja 23 na nusu. Kwa kawaida ina range kwenye 23 na nusu, 24 mpaka 26, ikitegemea na urefu wa mteja au urefu wa mtu unayelenga kumshonea nguo. Baada ya kumaliza kupima vipimo vya urefu, tutahitaji kupima vipimo vya nyuma. Navyo ni urefu lakini kwa upande wa nyuma. Kwa hiyo nao tutahakikisha tepe yetu imekaa katikati ya bega na iko vizuri. Baada ya hapo tutapima. Kutoka hapo utaangalia sehemu ambapo mgongo wa mtu umetuma. Kwenye mdoli wetu hapa ni inchi 7.
Kwenye 6 mpaka 8 inategemeana na urefu na umbile la mtu. Alafu tutapima tena kutoka bega mpaka mgongo unapoishia. Ninaposema mgongo unapoishia, namaanisha sehemu ambayo mgongo umekatika, sehemu ambayo mgongo wa mtu umekatika, yani umeishia na sasa unaanza ule. Kwa nini tunapima kipimo hiki? Ni kwa sababu kwanza watu maumbile yanatofautiana, lakini pili mgongo haujanyooka. Mbinu ambayo nilijifunza zamani ilikuwa ni mgongo tu unanyooka mpaka chini, lakini ukiangalia vizuri hata mdoli wetu hapa utagundua kwamba hapa, hapa na hapa ni tofauti. Kwa hiyo hapa pamebonyea, hapa pametuna, hapa pamebonyea, hapa pametuna. Kwa hiyo ili upate matokeo, upate nguo nzuri, unahitaji pia kuchonga nguo yako kulingana na shape ya mgongo. Watu wengi wanachonga shape tu pembeni, lakini ili upate matokeo mazuri zaidi, upate nguo nzuri, unahitaji kuchonga shape mgongo pia. Ndio sababu tunapima kipimo hicho ambacho kitatusaidia kushape mgongo ili nguo ilale vizuri mgongoni. Lakini pia tunahitaji vipimo vya upana. Kwa vipimo vya upana tutahitaji kipimo cha juu ya maziwa, katikati ya maziwa, chini ya maziwa, tumbo na hips. Kwa hiyo tutaanza kwa kupima kipimo cha juu ya maziwa. Unapaswa kuhakikisha tepu yako imetight vizuri na muulize mteja ikiwa yuko comfortable au mtu unayepanga kumshonea nguo. Lakini tuna kipimo cha pili ambacho ni kipimo cha kifua. Kipimo hiki kinapaswa kupimwa katikati ya maziwa. Kuhakikisha tepu yako imekaa vizuri katikati ya maziwa na nyuma pia, ambapo kwenye mdoli wetu huu tumepata ni 35. Lakini kipimo cha pili, cha tatu unachohitaji ni chini ya maziwa. Kwa hiyo utahakikisha unampima mteja chini ya maziwa vizuri kabisa, na utaweka sehemu ambapo yeye atakwambia yuko comfortable. Lakini pia tunahitaji kipimo cha tumbo ambacho ni 27.5 kulingana na mdoli wetu. Kipimo cha tumbo kinapaswa kuwa inchi 1.5 kutoka usawa wa kitovu, yaani utashika kitovu na utapima inchi 1.5 kwenda juu. Sasa hapo unaweza kukadiria tu, hapo ndio utaweka tepu yako kwa ajili ya kupata kipimo kizuri cha tumbo. Lakini pia tunahitaji kipimo cha hips. Kwa hivyo kipimo chetu cha hips utapima, ambapo kwa mdoli wetu tumepata ni 35.5. Kwa hiyo hiyo ni njia ambayo mimi ninatumia kupima na imekuwa na matokeo sana, kwa sababu ikiwa umefanikiwa kutembelea peji yangu utakuwa umeona jinsi nguo zinavyotoka, zinatoka zina shape nzuri na zinaonekana vizuri. Si uchawi, si nini, ni jinsi unavyotumia ufundi, unavyotumia vipimo kuleta kitu chenye matokeo. Kwa hiyo kama nilivyosema, hivi ndivyo vipimo vinavyochukuliwa. Kuna njia tofauti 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 za kupata vipimo. Unaweza kuingia YouTube ukaangalia wengine wanavyofanya na ukajifunza vitu vingi zaidi, lakini hivi ndivyo mimi ninavyopima na njia hii imekuwa na matokeo. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Ninafurahi kwamba mmechukua muda wenu kujifunza hivi. Katika video inayofuata sasa nitaonyesha jinsi ya kutumia vipimo hivi tunapokata nguo. Karibuni sana, niwatakie jioni njema, tutaonana katika video.